Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa siku ya kesho majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Simba watamenyana na timu kutokea Afrika Kusini Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili ama mchezo wa marudiano, ambapo tuweza kushuhudia mchezo wa kwanza uliweza kufanyika Afrika Kusini tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 na Simba waliweza kuangukia pua baada ya kufungwa bao 4-0. Ili Simba ipite basi inahitajika kuwa na roho ngumu ya kushinda mabao 5-0. Lolote katika mpira linaweza kutokea. Tunashuhudia mwaka 2017 timu ya soka ya Barcelona waliweza kupindua matokeo baada ya kufungwa 4 dhidi ya Paris. Basi katika jiji la Barcelona waliweza kushinda bao 6-1 na timu ya soka ya Barcelona ikaweza kufuzu hatua ya robo finali. Lakini bila kusahau tumeweza kushuhudia ni moja ya rekodi ambazo zinashikiliwa kwa sasa barani Afrika ni Simba kuifunga moja ya timu kutokea kule katika nchi ya Zambia. Simba waliweza kupoteza bao 4 nyumbani kisha wakaenda kushinda bao 5 ugenini. Lakini kwa upande mwingine Simba ndio wanashikilia rekodi hiyo, na sasa Simba tunaona mchezo wa kwanza wameweza kufungwa bao 4-0 na sasa ni zamu yao tena kuvunja rekodi ambayo waliweza kuiweka wao wenyewe. Siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chief kiliweza kuwasili nchini Tanzania majira ya saa 1 usiku. Vile vile baada ya kutua kimeweza kupeleka maombi yake ama malalamiko katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuomba kwamba marefa ambao wamepangwa wanatoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, yani CECAFA. Kwa hiyo wanaomba waweze kubadilishiwa refa kwa sababu huenda refa huyo akaupendelea ukanda wake, ni refa kutokea Burundi. Lakini tuachilie mbali malalamiko hayo ya Kaizer Chief, turudi kwa kile ambacho serikali ya Tanzania imeweza kuongea katika moja ya vitu ambavyo serikali ya Tanzania basi wameweza kuiunga mkono timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Simba wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, ndiyo wawakilishi pekee katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wameweza kuletea mafanikio nchi ya Tanzania. Mwakani tutapeleka timu 4 katika mashindano haya ya Afrika, yani timu 2 zitakwenda klabu bingwa barani Afrika na 2 zitakwenda kombe la shirikisho. Sasa baada ya jitihada zote hizo na Simba kupoteza mchezo wa kwanza wa robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Innocent Bashungwa ameliambia bunge kuwa ushindi wa Simba ni ushindi wa taifa. Hivyo serikali inaomba watu wengine kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu hiyo. Ifahamike Innocent Bashungwa amesema hivi: ni waombe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu ya Simba. Tutambue kuwa timu inapocheza mchezo wa nje inawakilisha taifa. Simba imekuwa ikifanya vizuri, niombe tuwaunge mkono. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Innocent Bashungwa. Lakini tukiachana hiyo basi ifahamike shirikisho la mpira barani Afrika CAF kutokana na changamoto ya gonjwa la corona basi imeweza kuwaruhusu Simba kuingiza mashabiki 10,000 katika uwanja wa taifa wa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameruhusiwa kuingiza mashabiki 10,000 na baada ya Kaizer Chief kutua tu nchini Tanzania, na wao kwa upande wao wameweza kuliandikia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuingiza mashabiki 10,000 katika uwanja wa Mkapa, na wameomba Yanga kwa sababu ifahamike Yanga na Kaizer Chief kwa sasa wana moja ya muunganiko wa kibiashara. Tumemshuhudia hadi Engineer Hersi Said kwa upande wake ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ataisupport Kaizer Chief. Huyu ni moja ya wawekezaji ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Kaizer Chief wameweza kuwaomba Yanga mashabiki 3,000 katika hao 10,000 ambao kama wataweza kuruhusiwa kuwaingiza. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho serikali wameweza kukisema kwamba Watanzania wote tuiunge mkono timu ya soka ya Simba. Wewe kwa upande wako tuambie unaiunga mkono na unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Hata kama upo Dar es Salaam ama utopata nafasi ya kwenda kushuhudia pambano hili, basi dondosha maoni yako hapo, unaishangilia Simba ukiwa mkoa gani? Hapo ndipo utakapokuwa umeiunga mkono timu ya soka ya Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.